Kesi mbili zilifutwa na mahakama baada ya mashahidi kukosekana kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Katika kesi nne zilizokamilika kusikilizwa, kesi tatu washtakiwa walipatikana na hatia na kesi moja mshtakiwa aliachiwa huru. Kesi 10 bado zinaendelea kusikilizwa mahakamani katika hatua mbalimbali. Kesi mpya zilizofunguliwa mahakamani kwa kipindi hicho ni kesi 6. Kwa upande wa utafiti na udhibiti, katika kuhakikisha kuwa mianya ya rushwa inazibwa, TAKUKURU Ruvuma katika kipindi hicho imeweza kufanya kazi za udhibiti au uchambuzi wa mifumo ya utoaji wa huduma 20 na 20 katika idara zilizolalamikiwa kwa nia kutafuta namna ya kuziba mianya ya rushwa iliyopo. Idara na sekta zilizofanyiwa udhibiti ni maji, ardhi, ustawi wa jamii na kero ya ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, maliasili na uvuvi. Idara nyingine ni pamoja na elimu, afya, ukusanyaji wa mapato mbalimbali na matumizi yake katika halmashauri za wilaya, ambapo hiyo ilifanyika katika halmashauri za wilaya Songea, Madaba na Namtumbo na Mbinga, lakini pia katika sekta ya ushirika ambayo ilifanyika Tunduru. Aidha, katika kipindi hicho TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imefanya vikao vya wadau, yani washa 10 kwa nia ya kujadili mianya ya rushwa na namna ya kufanya marekebisho ili kuondoa mianya hiyo katika sekta zifuatazo: sekta ya afya Songea, ardhi Songea, Madaba na Mbinga, maji na mazingira Mbinga, mahakama na usalama barabarani Namtumbo, ushirika na ustawi wa jamii Tunduru. TAKUKURU Ruvuma imefanya kazi za ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa na wadau kwenye washa 9 katika sekta ya elimu Namtumbo, ardhi Mbinga, afya Songea na Tunduru, ukaguzi na uteketezaji wa bidhaa bandia zilizopitwa na wakati na zenye sumu na kemikali Songea, ukusanyaji wa mapato na matumizi yake katika halmashauri za wilaya Tunduru. Uelimishaji umma.